That the national government has put measures in place to ensure the safety of Kenyans working in foreign countries, particularly in the Arab nations, that is in order to completely eradicate reported cases of murders. Now, speaking to the press during his security tour in Makueni County, Murkomen emphasized the importance of cooperation between government institutions to address this matter, which is also related to diplomatic concerns. And now, at the same time, Murkomen issued a warning to government officers, especially police officers who are involved in theft of public property and the hijacking of goods along the Mombasa-Nairobi highway.
So ni vizuri kwamba kila mmoja afuate njia ya kisheria na atumie zile njia ambazo, na uwezi amuka tu siku moja. Unajua kuna watu wanatembea kwa siri, ati nimepata kazi yangu, nataka kumwambia kila mtu yoyote. Lazima also utafute information generally widely, sema ninaenda safari fulani ilipangwa na so and so. Hata unauliza your local leadership, unauliza government agencies, you don't just go. Na ni vizuri pia kwamba hiyo ukienda nchi nyingine ijulishwe embassy ya Kenya ama ile embassy in charge of that country, ndio usipate situation hiyo tuko nayo. Na sio shida ya Makueni peke yake, ni shida ambayo tuko nayo kwa Kenya mzima, na Wakenya wengi wameenda huko na kurudi kama wameenda kutezwa na wengine kupoteza maisha yao kwa sababu walienda kwa njia ambayo haikuwa inafaa. Lakini pia kuna wenye wanaenda vizuri, lakini kwa bahati mbaya wanajipata katika taabani. Ni vizuri pia kuwasiliana mapema na embassy ya Kenya kwa mahali popote umeenda, ndio usaidike na serikali yetu. Umeona Foreign Affairs, Labor, serikali yetu inafanya kila juhudi kuhakikisha imewasaidia Wakenya kama vile tumefanya kwa huko Myanmar na sehemu zingine. Yote anafanya kazi kwa serikali kama idara ya polisi ama ni ya chief ama ni KRA ama wapi. Mtu yoyote amekuwa mhalifu anaitwa mhalifu. Ikiwa polisi ama sio polisi, huyo anakuwa mhalifu. Na uliona na wewe unajua vizuri kwamba kuna wakati polisi fulani wamepatikana katika kazi ya wizi na wameshikwa na kuwajishwa kazini. So hiyo haina debate, hiyo ni any person mwenye anapatikana akijiingiza kwa mambo ya ujangili na ukora na mambo ya wizi atashughulikiwa kibinafsi, sio kuona kwamba cheo chake ni gani. Lazima tuhakikishe kwamba tumeshughulikia na tunasimama kamili kuhakikisha kwamba hiyo imepitishwa.